Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuendelee basi na mada iliyopita, tukijua kwamba tupo katika mwaka mtakatifu Jubilei 2025. Maana yake tunazungumzia maisha ya Ukristo tangu Kristo alipozaliwa hapa duniani. Na hivyo wiki iliyopita tulizungumzia juu ya liturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei, tukiongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya ya 8 mpaka aya ya 19. Kumbe nukaribishe turudie tena sehemu hii ili tuendelee kujikumbusha katika yale ambayo yaliyopita. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni jubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu. Msipande mbegu, wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa. Kwa kuwa ni jubilei, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu. Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa jubilei mtairudia kila mtu milki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya jubilei ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake. Na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake. Kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtaiketi hiyo nchi salama, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi kama ambavyo tumetanguliza kusema vile tulivyoanza wiki jana, uhusiano uliopo kati ya liturujia pamoja na huu mwaka mtakatifu wa Jubilei. Liturujia ndiyo kilele cha maisha na chemchemi ya maisha ya kanisa na Mkristo. Ni katika liturujia fumbo la wokovu wetu linafanywa sasa kwa njia ya ishara, ambapo maisha, matendo, maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa, akafa, akafufuka yanawekwa sasa kwa ajili ya wokovu wetu.
Yanafanywa upya kwa ajili ya wokovu wetu. Na ndiyo maana ukitaka kuelewa hilo, mafumbo yote au fumbo lote la maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo tangu kuzaliwa mpaka kupaa mbinguni ni fumbo ambalo kila tunapoadhimisha liturujia, iwe katika adhimisho la misa takatifu, iwe katika adhimisho la sakramenti mbalimbali, basi tunafanya upya ile historia ya wokovu wetu, na kwa njia hiyo basi tunaendelea kuwa na muunganiko na huyu katika safari yetu hii kuelekea uzima wa milele mbinguni. Na kwa namna hiyo sasa HATUWEZI KUFANYA mwaka mtakatifu wa jubilei bila kuhusianisha na adhimisho la liturujia. Na ndiyo maana ili tuadhimishe mwaka huu wa jubilei ni lazima uingie ndani ya liturujia, kwa maana kwamba tutaadhimisha misa kama tulivyofanya siku ya ufunguzi, ukitanguliwa na yale maandamano, na hapo hapo kutakuwa na upyaishaji wa maisha ya kisakramenti. Ndio maana msisitizo wa kwanza utakuwa ni sakramenti ya kitubio, kwa sababu unalenga kuturudisha katika ile hali ya mwanzo kabisa tulipokuwa Wakristo kwa njia ya kuingizwa katika sakramenti ya Ukristo, sakramenti za kuingizwa katika Ukristo ambapo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Kumbe tunaposema sasa uhusiano huu wa liturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei ni kwa sababu hatuwezi kuadhimisha mwaka wa Jubilei bila kuhusianisha na mafumbo ya wokovu wetu yanayojikita katika sakramenti mbalimbali ambazo sisi Wakristo tangu kuingia katika Ukristo kwa njia ya sakramenti hizo za kuingizwa katika Ukristo tumezipokea na tunaendelea kuishi. Ndio maana baada ya kubatizwa tumepewa kipaimara, tumepokea Ekaristi Takatifu, na baada ya hapo basi Mungu ametujalia ili kuendelea kujipiaisha na kubaki na neema na rehema ya Mwenyezi Mungu katika maisha kila siku tuna sakramenti hiyo ya kitubio. Lakini katika maisha ya wito kuna wale ambao Mungu amewachagua kuingia katika daraja la upadre. Kuna wale ambao Mungu amewajalia katika mwito kuingia katika sakramenti ya ndoa, wengine katika wito wa utawa, na wale ambao wanaishi peke katika kuendelea kuihudumia Injili wakiyatolea maisha yao kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe katika haya yote ni maisha ya kuyaishi masakramenti ambayo kila mtu ameyapokea baada ya kuingizwa katika Ukristo, katika kuendelea kulifunua ili fumbo la wokovu na kumuishi Mwenyezi Mungu. Kumbe sasa haya yote tunapoyasema ni kwa sababu yanajikita katika maisha yetu ya Ukristo, na kwa sababu yanajikita katika maisha yetu ya Ukristo, hivyo tunapokuja kuzungumzia mwaka mtakatifu wa Jubilei 2025, kama nilivyosema kwamba maana yake tunaadhimisha miaka 2025 tangu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, namna alivyotufundisha, alivyotuelekeza, na baadaye akateswa, akafa, akafufuka na kupaa mbinguni. Lakini kabla ya kupaa mbinguni analiachia kanisa kazi kupitia mitume na wale wote ambao wameendeleza kazi hiyo ya ukombozi ya kuinjilisha mpaka sisi tumekuwa Wakristo, kutokana na kwamba vizazi na vizazi vimeendelea kupokea amri hii ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sasa katika hali hiyo tunapata ile nguvu ya kuendelea kuhubiri habari njema. Kumbe tunapotafakari miaka 2025, kama nilivyosema, kanisa liliona ni vema likifata mwaliko huu wa maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura hii ya 25 aya ya 8 mpaka ya 19 kwamba kuwe na mwaka mtakatifu, mwaka wa yubilei unaowafanya hawa Wakristo kama ilivyokuwa Waisraeli waweze kutafakari uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza, Kwamba wao ni taifa teule lililochaguliwa na Mwenyezi Mungu, na hivyo ni kuhani mteule, na hivyo wanapaswa sasa kuunganika na Mwenyezi Mungu daima. Sasa mwaka huu unawaita, unawaalika warudi pale ambapo walifanywa kuwa wana wa Israeli, taifa lililoteuliwa rasmi, hasa tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 19. Hapo ndipo tunapata namna ambavyo Mungu alilitaja rasmi taifa hili, na tutasoma hii sura ya 19 kitabu cha Kutoka aya ya kwanza mpaka aya hiyo ya 6. Inaweka wazi wao kutambua ni kina nani, kwamba mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidim na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema. Kwa hiyo anaanza hapa Mwenyezi Mungu kumwambia Musa atakavyowaambia wana wa Israeli. Hii aya ya 3, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi sasa, kuanzia hapa wanatajwa kuwa ni kina nani wao. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Sasa maana yake tayari Mungu baada ya kuwa amewakomboa na kufika mlima Sinai hapa, anaanza kuwakumbusha, anaanza kuwaelekeza waweze kutambua wao ni kina nani na namna gani walivyo na muunganiko na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapokuja huku katika kitabu cha Mambo ya Walawi sasa hii sura 25, wanakumbushwa sasa katika jubilei hiyo kwamba kila miaka hiyo inapofika waweze kujiuliza uhusiano wao na Mwenyezi Mungu ukoje. Na ndio maana sasa maneno haya yanayosemwa katika kitabu hiki cha Kutoka sura hii ya 19, Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya pili aya ya 4 mpaka aya ya 9 anayarudia hasa ile aya ya 9. Lakini basi ili tuweze kupata muono mzima, Petro anapoandikia Wakristo wa Asia ndogo katika hali yao ya mateso, katika hali yao ya kudhulumiwa, anawaimarisha waweze kuendelea kutambua kwamba mateso si kitu, ni ya kupita. Kwa hiyo waangalie zaidi ule ufalme wa mbingu, na hapa anawakumbusha wao ni kina nani. Kumbe anawaandikia anasema, mwendee yeye, sura ya pili aya 4 mpaka ya 10. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo tunarudi tena kule kwenye kitabu sasa cha Kutoka, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Aya ya 9 anarudia yale maneno ya kitabu cha Kutoka, hiyo sura ya 9, sura ya 19. Bali ninyi ni mzao mteule. Maana yake kwa njia ya kubatizwa na kuwa Wakristo wanakuwa ni wazao wateule, ukoani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Waliitwa namna gani hawa kabla ya kuongoka? Maana yake wameokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo wameingia katika mateso, kifo na ufufuko kwa njia ya ubatizo. Hivyo wametoka katika giza na wameingia katika nuru ya ajabu. Na nuru hii ni nani? Ni Kristo mwenyewe Bwana wetu. Na Petro anaendelea hii aya ya 10 kwamba ninyi mliokuwa kwanza si taifa. Maana yake kabla hawajahubiriwa na kupata hiyo habari njema na baadaye kuokoka kwa njia ya ubatizo na kuwa Wakristo, maana yake hawa kabla ya hapo hawakuwa taifa, kwa maana kwamba teule la Mungu. Sasa Petro anaendelea anasema, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, sehemu hii tukiunganisha kitabu cha Kutoka na waraka huu wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 ya 4 mpaka ya 10 inatupa hiyo picha sasa kwamba tunaposema liturujia na mwaka huu wa Jubilei mtakatifu kwamba ni kwa namna gani sasa tumekuwa taifa teule, miliki ya Mungu, uzao takatifu, ufalme wa ukuhani wa kifalme ni kwa njia hiyo ya ubatizo. Maana yake katika kuadhimisha hiyo liturujia ya sakramenti ya ubatizo, basi tumeingia katika Ukristo, tukiendelea kuishi yale maisha ambayo Kristo mwenyewe ameyaishi tangu alipoingia duniani na utimilifu wake katika mateso, kifo na kufufuka na hatimaye kupaa mbinguni. Sasa sisi wa Kristo tunapoadhimisha miaka hii 2025 ya Ukristo wetu, kumbe tunaposema mwaka wa Jubilei 2025 ni vizuri tukajua kwamba tunaadhimisha miaka 2025 ya Ukristo. Maana yake umeendelea na Ukristo umekuwepo kwa sababu watu wamehubiriwa neno, watu wametangaziwa habari njema, na katika kutangaziwa habari njema, na hivyo kumekuwa na vizazi baada ya vizazi, vizazi baada ya vizazi vinavyopokea ujumbe huu mtakatifu wa Mungu, wanaunganika na huyu Mungu Baba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo katika umoja wa Roho Mtakatifu, na hivyo kuendelea katika safari ya uzima wa milele. Ndio maana tunaimba siku ile ya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu ule wimbo wa mwanzo kwamba makusudi ya moyo wake ni kwa vizazi baada ya vizazi. Makusudi hayo ni nini? Makusudi hayo ndiyo ile lengo la Mwenyezi Mungu kumkomboa mwanadamu. Na Mungu amemkomboa mwanadamu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo katika umoja wa Roho Mtakatifu. Na hivyo kazi hiyo inaendelea leo kila tunapoadhimisha mafumbo haya ya wokovu wetu kwa njia ya liturujia na kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku, katika shughuli zetu, katika nafasi zetu mbalimbali, tukiweka katika matendo. Na hivyo tunaalikwa sasa turudi kwamba mimi tangu nilipokuwa Mkristo niliapa nini? Kwa hiyo ulikuwa Mkristo katika imani ya kanisa kwa kuongozwa na wazazi wale ambao walibatizwa wakiwa watoto. Ulikuwa Mkristo kwa kufuata hatua baada ya kuwa hatua zile za kuingizwa katika Ukristo katika mafundisho ya ukatukumeni. Kwa hiyo ukaanza mafundisho hayo hatua kwa hatua mpaka baadaye umekuja kubatizwa, kupewa kipaimara na hatimaye kupokea Ekaristi Takatifu tunaoita komunyo ya kwanza. Na baada ya hapo tumetegemea na ndio lengo kwamba unaendelea kufanya hivyo. Sasa tunapoadhimisha hii miaka 25, miaka 2025 na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Na kauli mbiu kama nilivyosema na tulivyokumbushwa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni mahujaji katika matumaini, kwamba ulipoingia katika Ukristo uliweka tumaini lako lote kwa Bwana. Ukisoma Zaburi ya 130 aya 5 inaweka wazi namna ambavyo nini mtu anayekuwa ameunganika na Mungu, nini maana ya mtu ambaye anakuwa ameunganika na Mungu. Kisoma hii sura ya 130 au Zaburi ya 130 aya 5, Mzaburi anasema, nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. E Israeli, manake sasa hivi tunasema e Mkristo, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Mkristo, atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu muunganiko ndio ule ambao tumeupata na kuendelea kumtumainia huyu Mungu tangu siku ile ambapo tulipobatizwa. Na ndio maana Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 aya ya 15 anawaambia Wakristo wa Asia ndogo kwamba mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Unaona Petro anawaalika watu lile tumaini walilolipokea ambaye ni Kristo mwenyewe, basi libaki ndani yao, na watu wanapowauliza waweze kuwajibu kwa upole na kwa hofu. Sasa mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wewe ni Mkristo, uliingia katika Ukristo kwa njia hiyo ya liturujia, kwa sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Lengo lilikuwa ni nini? Kumbe huu mwaka unataka kutukumbusha maisha yetu ya Kikristo na kwamba kwa nini tuko Wakristo au kwa nini tulikuwa Wakristo. Kwa hiyo ulibatizwa. Ndio maana tutakumbushana kwenye ule wimbo tutakapokuwa na mapumziko mafupi, mimi Mkatoliki, unatukumbusha natukumbusha kwamba kwa nini tulibatizwa, kwa nini tulipewa kipaimara, kwa nini tulipokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hizi ndizo sakramenti, ndio msingi wa maisha yetu. Sasa tunapoadhimisha miaka hii, mwaka huu mtakatifu, swali kwako wewe na mimi ni kujiuliza, je, nipo katika njia ile ile ya maisha ya Kikristo? Nilibatizwa, ubatizo ukawa msingi wa kunipeleka katika kupokea kipaimara, ambapo Roho Mtakatifu ananijaza mapaji yake ili nitumie akili kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, niongozwe na Mungu, nitumie hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu hii iweze kuifanya upya hekima ile ya kibinadamu. Paji la elimu, elimu ninayoipata ambayo inaongozwa na huyu Roho Mtakatifu inanisaidiaje katika maisha yangu ya Ukristo? Paji la ibada, kuwa na moyo wa ibada. Ndio maana tunasukumwa, tuna ibada mbalimbali ambazo zinatokana na nguvu ya kiliturujia. Tunaposoma katika hati ya liturujia, Sacrosanctum Concilium kwa jina la Kilatini, hati hiyo ya liturujia namba 13 inaeleza ibada mbalimbali za Wakristo, na ibada hizo mbalimbali za Wakristo zinatokana na nguvu hii ya liturujia, kwamba Baada ya kuwa umeenda katika chemchemi, katika kisima kinachotoa maji na umepata maji, unatoka pale, yale maji unaanza kuyatumia. Ndiyo maana ya kwamba tunaenda katika adhimisho la liturujia, iwe katika misa takatifu au sakramenti. Na kwa namna hiyo tunachota nguvu, tumeenda kwenye chemchemi, tumeenda kwenye kilele cha uzima wetu. Sasa baada ya hapo tunaweka katika matendo hayo yote ambayo tumeadhimisha. Ndio maana Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi ya 16 anatukumbusha baada ya kuwa tumeunganika naye, sisi katika maisha yetu ya kila siku tuishi namna gani, lakini pia watu kupitia sisi wanapaswa kuona nini. Bwana wetu Yesu Kristo mwanzoni kabisa anavyofundisha katika mafundisho yake ya mlimani, sura 5 aya 13 mpaka 16, anasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya aya ya 16 ndiyo inayodhihirisha kwamba baada ya kuadhimisha liturujia, iwe misa takatifu, iwe ni kupokea sakramenti mbalimbali, baada ya hapo tuyadhihirishe katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana anasema vivyo hivyo nuru yenu, manake huyu Kristo atuangaze, manake ananiangaza mimi na anawaangaza watu wengine kupitia mimi. Anasema kwa njia hiyo watu wanayaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tukumbuke kwamba kama mimi ni Mkristo na ninaishi vyema Ukristo wangu, ndivyo ninavyowafanya watu wengi waweze kumwelewa Mwenyezi Mungu, waweze pia kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na matumaini kwa Mwenyezi Mungu na kumpenda Mungu. Lakini wakiona mimi Mkristo ambaye ninajitabanaisha, ninajiweka mbele ya watu kwamba ni Mkristo, lakini siendani na matendo ya Kikristo, kwa kweli wanarudi nyuma. Kwa sababu anasema sasa, kama Mkristo anasema kwamba anamwamini Mungu, anamtumainia Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu, mbona anaishi kama hivi? Mbona hana tofauti na watu ambao sio Wakristo? Tayari maana yake mimi nakuwa chanzo cha kuwafanya watu wamdharau Mungu, wasimwabudu Mungu, hata wasione nguvu ya Ukristo katika maisha yao. Kwa hiyo, na ndio maana mtakumbuka baba wa taifa la India Mahatma Gandhi, ambaye katika kuangalia maisha ya Wakristo akiwa kule Afrika Kusini kipindi kile cha makaburu, basi alitafakari sana, akaona mafundisho alivyoangalia maandiko matakatifu yanavyoeleza mafundisho ya Kikristo yalivyo, yani yanatabanaisha kila kitu vizuri kweli. Afu baadaye kwa upande wa pili akaja akaangalia sasa maisha ya Wakristo wenyewe, akaona hakuna uhusiano kati ya lile linalofundishwa na lile ambalo tunaloliishi. Na ndio maana akasema maneno haya: ninampenda Kristo ila ninawachukia Wakristo. Kwamba Kristo ameeleza kila kitu vizuri, ametufundisha vizuri, ameweka mbele yetu na utimilifu wake katika mateso, kifo na ufufuko. Lakini hayo yote ni mazuri kweli, yanapendeza, yanaleta raha moyoni na kutupa nguvu ya kuendelea kuishi kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa alivyoona wale ambao wanaitwa sasa Wakristo hawaendani na lile jina, kwa sababu tukumbuke kwamba maneno yanaumba. Vile jina unaloitwa lina maana katika maisha yako, Na ndio maana lazima pia uendane na jina hilo, na ndio maana hata namna ya kupewa majina tunaalikwa kuwa makini unapotoa majina kwa watoto, tunapowapatia sisi, hasa wazazi, mnapowapatia watoto wenu majina, lazima ujue kwamba unampa jina gani, kwamba wanasema maneno yanaumba, na ni kweli. Ndio maana sasa kama wewe unaitwa Mkristo, maana yake Mkristo, na tukienda kwenye wingi wa Kristo, maana yake mimi ni mali ya Kristo, mimi ni wa Kristo, maana yake niende kadiri ya Kristo, kadiri ya mafundisho yake. Kumbe nisijitangaze tu ni Mkristo, lakini siendi kadiri ya Kristo mwenyewe kupitia kanisa lake na maandiko matakatifu yanatutaka. Kwa hiyo ndio maana nimependa nisisitize, kumbe ninapozungumzia juu ya liturujia na mwaka wa Jubilei, lengo ni hilo, kuona kwamba katika adhimisho zima la maisha yetu sisi wa Kristo tunapolitafakari fumbo hili la wokovu wetu kupitia adhimisho la misa takatifu na sakramenti mbalimbali ambazo tunazipokea na kuziishi tangu nilipobatizwa na ninapoendelea kuishi, ninaishi Ukristo. Nilipokea Ekaristi Takatifu mara ya kwanza. Sasa baada ya hapo, je, kuna kitu kimetokea kwamba kimekufanya usiwe mshiriki kamili wa adhimisho la kiliturujia? Kwa maana ya kwamba unaenda kanisani, unasikiliza neno na yale yote yanayoendelea, lakini hauendi kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa Ukristo unakutaka uunganike na Kristo, na utimilifu wa kuunganika na Kristo ni katika Ekaristi Takatifu. Yaani hauwezi kuwa Mkristo bila Ekaristi Takatifu, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni Kristo mwenyewe. Sasa utasemaje wewe ni Mkristo lakini hauunganiki na huyu Kristo katika utimilifu wake? Kwa hiyo mwaka huu mtakatifu wa Jubilei 2025 unatualika kuonyesha hayo matumaini sasa. Maana yake napoacha kumpokea Kristo ni kama sina matumaini. Kwani mtu kile alichokuwa anakitumainia akiona kama labda kwake hakina maana, hakina nguvu, anaacha. Anaona kumbe nilikuwa natumainia kitu ambacho hakina hata maana, hakinisaidii chochote. Sasa kuto kusali, kwa mfano, kuna watu ambao walishaacha kusali sala tu binafsi binafsi tu, umeamka asubuhi, mtu anakurupuka tu labda kama kuku tu, kukurukuru, pwa mbuzi huko titi, Aya, mtu kwenda tu kusali jumuiani ni shida, na tunasema jumuiya ndogo ndogo, roho moja na moyo moja katika Kristo. Sasa kama sisali jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, siendi kwenye ibada, nitasemaje mimi ni roho moja na moyo mmoja katika Kristo pamoja na Wakristo wenzangu? Kwa hiyo mwaka wa Jubilei unaamsha hilo kwamba mimi nimekuwa Mkristo ili niunganike na Kristo aliyesali ni sali, ili niunganike na Kristo aliyekuwa mwema niwe mwema, aliyeishi na kutupatia masakramenti ili tuweze kuunganika naye na hivyo ni yashiriki. Aliyesisitiza maisha ya jumuiya alisema, walipo wawili watatu kwa jina langu mimi nipo. Aliyesisitiza ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana yake aliongea kwa ajili yetu. Kwa hiyo mwaka wa Jubilei uamshe hayo, yani mpaka mwaka uishe lazima ulete mabadiliko. La sivyo huu mwaka utakuwa kweli katika ujumla wake ni mwaka, lakini kwangu au kwako ukawa yani hakuna maana yoyote, ni kama vile hakuna chochote ambacho kimepita. Kwa hiyo kwetu hili ni tukio kubwa kama Wakristo, ni tukio lenye maana, ni tukio linalopaswa kuwa na nguvu ya kuleta mabadiliko, na ndiyo maana ya kuweka magrupu mbalimbali katika kila mwezi kwa ajili ya kwenda ya kusaidiana. Ndio maana neno la Mungu Mambo ya Walawi hapo tumesoma hiyo sura 25 aya ya 8 mpaka ya 19 imesema pigeni baragumu taifa lote lisikie. Maana yake ndio maana tunapiga baragumu tangu siku ile ya uzinduzi wa mwaka mtakatifu wa Jubilei, kwamba watu watambue, watu tuone kwamba tunahitaji kweli kuunganika na huyu Kristo. Pale ambapo tumepotea, pale ambapo tulikuwa tumejitenga, tumepoteza matumaini, tumekuwa mbali, sasa turudi. Huu ni mfano wa kurudi na kuingia katika boti. Tukumbuke katika Ile Injili ya Marko au pia ya Mathayo na Luka, Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia mitume watangulie, na yeye akawa anasali. Baadaye akawa akatembea juu ya bahari, akafika pale walipo. Walipomwona wakaanza kuogopa. Petro akamwambia, kama ni wewe Bwana niambie nikufuate. Akamwambia njoo. Petro ile anatoka, kulipoanza upepo na mawimbi na nini, akapata hofu, akaanza kuzama. Na alipozama, Yesu akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Na hivyo baadaye basi wakaingia katika boti na safari ikaendelea. Lakini pia tukumbuke pale Marko anapotueleza wakiwa katika safari yao katika bahari, baadaye kukawa kuna upepo wa mbisho wenye vurugu nyingi na mawimbi. Basi Yesu akiwa ametulia pembeni kabisa, amelala, neno la Mungu linasema, wakaanza kuogopa, wakajitahidi wakaona mambo hayawezekani, wakamwambia, Bwana, wewe si kitu kwako, tunaangamia. Akaukemea ule upepo, wakashangaa wote, wakasema, huyu ni nani hata upepo na mawimbi yanamtii? Sasa yawezekana kweli wewe ni Mkristo, umo ndani ya boti, maanake umo ndani ya kanisa, ndio maana ya kuwa ndani ya boti. Tunasafiri kuelekea maisha ya uzima wa milele mbinguni. Tunasahau kwamba katika changamoto tupo pamoja na Yesu. Anachohitaji tu yeye ni kumwambia Bwana, uendelee kuwa nasi, tumtumainie na wala tusiwe na hofu. Lakini sasa tunaweza tukawa ndani ya kanisa, tumo ndani ya boti pamoja na Yesu, lakini hatuweki tumaini kwake. Tuna hofu, tuna woga, tumerudi nyuma, tumeingia katika changamoto za maisha, na hivyo tumejikuta sasa maisha ya sala kama nilivyosema tena hayapo, kwenda kusali kwenye jumuiya hakupo. Aya, kupokea masakramenti, iwe ni sakramenti ya kitubio, unakuta mtu ana miaka na miaka hajapokea sakramenti ya kitubio, kwa namna hiyo hajapokea Ekaristi Takatifu. Aya, tukizungumzia sasa katika maisha ya miito, padri, mtawa anaalikwa apyaishe maisha yake, kwa sababu kupitia hayo maisha ndivyo Ukristo unavyojipamba ndani. Wewe Mkristo ambaye umeingia katika sakramenti ya ndoa, ndoa ngapi leo hii zimevunjika, watu wameachana? Sasa huu mwaka unapaswa kuturudisha, utukumbushe lengo la maisha ya Ukristo ni safari ya kwenda mbinguni na kuunganika na huyu Kristo aliye tumaini letu kama mwali wa moto, eh? Tumaini langu lote ni kwa Bwana. Kwa hiyo hebu tujiulize, tujitafakari, ili huu mwaka mtakatifu tuliofungua tarehe hiyo 29 mwezi wa 12, tutakaofunga tarehe 28 mwezi wa 12, uwe ni mwezi, uwe ni mwaka kweli mtakatifu. Kila mmoja aone nafasi yake mbele ya Mungu kama Mkristo, arudi kwa Kristo. Upokei masakramenti, urudi uanze kupokea masakramenti. Mliachana, mmegombana na mke wako na mme wako kwa sababu zipi zilizowafanya? Ndio wakati wa kurudi sasa. Kwa hiyo yani, tukifanya hivyo tutakuwa na maana, na ndio maana baadaye tutaingia katika kipindi cha Kwaresima kitakachotukumbusha haya haya. Kwa hiyo pendwa msikilizaji, naomba kabla ya kupata pumziko hilo tusome kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza haya. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili, Ufunuo wa Yohane sura ya pili ya kwanza mpaka ya sita. Tusome mpaka aya ya 5. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenao yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Naona? Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo huu ni upi? Ni pale uliposema namkataa shetani na ninamkiri Mungu. Hapo ndipo ulipodhihirisha ule upendo. Sasa baada ya hapo, yale yote uliyoyaacha nyuma, lakini anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo kumbuka ni jambo gani ambalo limekufanya usio unaungama. Ni jambo gani ambalo limekufanya usio unapokea Ekaristi Takatifu? Ni jambo gani lilokufanya uachane na mume wako, uachane na mke wako? Ni jambo gani linakufanya usiende kwenye jumuiya ndogo ndogo? Ni jambo gani linakufanya uwe na sala zako wewe binafsi? Mwaka wa Jubilei mtakatifu ulete mabadiliko katika adhimisho la liturujia na kuishi liturujia. Basi baada ya sehemu hiyo ya kwanza, napenda sasa sehemu ya pili, kama ambavyo tulivyoeleza katika kipindi cha kilichopita juu ya rehema. Tulisema katika ujumla wake kwamba mafundisho juu ya rehema yanaunganishwa na fumbo la huruma ya Mungu katika sakramenti ya upatanisho. Mkosefu anapata msamaha wa dhambi alizojuta na kuziungama. Na baada ya kueleza juu ya rehema hiyo, tulizungumza kwamba katika rehema kuna aina mbili kuu za rehema: rehema kamili na rehema ya muda. Rehema kamili ndiyo tulisema kwamba kila muumini anaweza kupata rehema kamili kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu. Rehema haiwezi kutolewa kwa ajili ya wengine walio hai. Rehema kamili muumini anaweza kupata mara moja tu kwa siku na mara ya pili katika saa yake ya kufa tu, na rehema ya muda zaidi ya mara moja. Na sasa katika kueleza kuna masharti na taratibu ambazo zinatusaidia kuelewa kwamba ninapataje rehema kamili. Ili kupata rehema kamili ni lazima kutimiza tendo linalounganisha na rehema hii pamoja na masharti matatu. Sharti la kwanza, kushiriki sakramenti ya kitubio. Ndio maana nikazungumza hapo kwamba uhusiano wa mwaka wa Jubilei na liturujia kwamba lazima kuungama. Baada ya kuungama, huyu mtu siku hiyo katika siku ambayo imewekwa maalum na rasmi kama kipindi hiki sasa cha mwaka wa Jubilei, tunapoenda kwenye vituo maalum ambavyo vimetengwa, na sisi tunajua kuna Pahija Ifucha pamoja na kanisa kuu hapa la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kumbe ya pili sasa ni kupokea komunyo takatifu. Na tatu, sala katika nia ya Baba Mtakatifu, ambapo tunasali Baba Yetu, Salamu Maria na Nasadiki, anatukuzwe. Lakini pia sala nyingine kadiri ya ibada binafsi mtu anasali. Kumbe sala hii si kwa ajili ya Baba Mtakatifu, bali katika nia ambayo yeye anaiombea. Unajua kila mwezi Baba Mtakatifu ana nia mbalimbali ambazo ameweka. Nia mwezi huu, nia hii, nia hii, nia hii. Kumbe tunaposali kwa kweli tunasali kwa sababu ya nia hiyo, ili kanisa lizidi kuendelea na kazi hiyo ya uchungaji na uinjilishaji. Na inatakiwa pia kuondoa uambatishaji wowote na dhambi yoyote hata ndogo, ili kuweza kupata hiyo rehema kamili. Sasa kama masharti haya hayawezi kutimizwa, rehema itakuwa ni ya muda tu, kwa sababu rehema ya muda ni pale mtu anapoenda kungama, na baada ya kungama labda hakujiandaa vizuri katika kuungama, umeona. Kwa hiyo unakuta kwamba ule utimilifu wa kupata msamaha pia unakuwa haupo. Ndio maana yale maandalizi yanahitajika yawe mazuri.
Ndio maana masharti haya matatu yanaweza kutimizwa siku chache kabla au baada ya tendo la rehema linalotakiwa. Lakini komunyo takatifu na sala katika nia ya Baba Mtakatifu yanapaswa kutimizwa siku hii tendo linalofanywa. Ndio maana unaona siku hiyo tunasisitiza basi watu wanaungama, baada ya kuungama wanapokea Ekaristi Takatifu na kuwa na sala hizo. Baada ya sakramenti moja ya kitubio, muumini anaweza kupata rehema kamili nyingi. Lakini baada ya komunyo takatifu na sala katika nia ya Baba Mtakatifu inawezekana kupata rehema kamili mara moja tu, kwa sababu ndiyo imetangazwa siku hiyo. Tendo linalotakiwa kwa ajili ya kupata rehema kamili na linalounganishwa na kanisa fulani ni kulitembelea kanisa hilo kwa moyo wa ibada pamoja na sala ya Baba Yetu na kanuni ya imani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba labda tumeenda Ifucha ambao ndio kanisa ambalo sasa au eneo limetengwa kwa ajili ya hija pamoja na kanisa. Kumbe nitakapofika kule pamoja na kuungama, pamoja na kupokea Ekaristi Takatifu, maana yake lile kanisa tunakuwepo pale na tunasali pia sala Baba Yetu na kanuni ya imani. Lengo la kutoa rehema ni kuwasaidia waamini kutenda matendo mema, matendo ya toba na upendo, hasa yale yanayosaidia kukua katika imani. Papa Paulo wa Sita alisisitiza kuwa ingawa rehema zinatolewa bure, zinatolewa kwa ajili ya walio hai na marehemu baada ya kutimiza masharti fulani. Ili kuzipata, kwa upande mmoja, lazima kutimiza matendo mema yanayotakiwa, na kwa upande mwingine, ili muumini awe katika hali fulani, yaani ampende Mungu, aichukie dhambi, ayatumainie mastahili ya Kristo Bwana, na aamini kabisa kwamba jumuiya ya watakatifu ni faida kubwa sana kwake. Tukumbuke kama alivyotufundisha Yohane Paulo wa Pili kwamba rehema si aina ya diskaunti, yani punguzo la bei inayoondoa wajibu wa kuongoka, bali ni msaada kwa ajili ya kutimiza wajibu huu. Msaada huu ni muhimu sana kwamba hali ya kiroho inayotakiwa kwa ajili ya kupata rehema inaondoa uambatishaji wowote na dhambi yoyote hata ndogo. Kwa hiyo anapotea anayefikiri kwamba anaweza kupata kipaji hiki baada ya kutimiza matendo machache ya nje ya kawaida. Kinyume chake, yanatakiwa kama ishara ya uongofu na msaada katika safari hii. Yanaonesha kwa namna ya pekee imani katika ukuu wa huruma ya Mungu na katika umoja wa ajabu ambao Kristo aliutimiza alipounganisha pamoja naye kanisa kama mwili na mchumba wake. Kwa hiyo kanuni za jumla za kutoa rehema ni kwamba, kanuni ya kwanza, rehema ya muda inatolewa kwa muumini ambaye wakati wa kutimiza wajibu wake na kuvumilia katika matatizo mbalimbali ya maisha, anainua mawazo yake kwa Mungu kwa unyenyekevu na matumaini, akiongeza na shauku ya ibada hata ya ndani, siku zote bila kukata tamaa, wakati wa kutimiza wajibu wao, jinsi waweze kuwa na umoja na Kristo na kukua katika umoja huu. Hiyo ni kanuni ya kwanza ambayo inamtaka muumini mwenyewe katika maisha kila siku kupokea, kuvumilia. Ndio maana ya matumaini. Kwa kweli unatumaini, ndio maana Yesu alisema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ataendelea kuwa na matumaini kwangu ndiye atakayeokoka. Kanuni ya pili inatutaka rehema ya muda inatolewa kwa muumini ambaye akivutwa na roho ya imani anajitolea au anaitolea mali yake katika roho ya huruma kwa ajili ya majirani wenye mahitaji, maana yake matendo ya huruma. Maneno haya yanawaalika waamini wamfuate Yesu Kristo na watende mara nyingi matendo ya upendo au huruma. Hata hivyo, si kwa kutenda matendo yote ya huruma inawezekana kupata rehema, bali hayo ambayo lengo lao ni kuwatumikia ndugu wenye mahitaji kama kulisha mwili, kushauri au kufariji. Na kanuni ya tatu, rehema ya muda inatolewa kwa muumini ambaye katika roho ya toba anajinyima kwa hiari kitu kizuri na kinachompendeza. Kanuni hii ni mwaliko kwa waamini wamfuate Kristo maskini na anayeteseka. Kanuni ya nne, rehema ya muda inatolewa kwa muumini ambaye katika hali ya pekee ya maisha ya kila siku anakiri imani mbele ya wengine. Anawaeleza tumaini lake ni Kristo. Haoni aibu, haoni haya. Kwa sababu Yesu alisema, atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe kwa mfano, kwa kupokea sakramenti takatifu mara nyingi, ndio maana tumesisitiza turudi tujiulize, kama hatupokei masakramenti, ni nini ambacho kimetufanya tusipokee? Kumbe kwa kupokea sakramenti takatifu mara nyingi, kushiriki katika aina mbalimbali za kuishi imani na kufanya kazi za kitume, kutangaza kwa maneno na matendo ujumbe wa Kikristo kwa watu wanaokaa mbali na kanisa, waliojitenga na kanisa. Kanuni hii inawezesha kupata rehema kwa kutoa ushuhuda wa imani unaotolewa katika hali maalumu za maisha ya kila siku. Na tunapokuja katika rehema kamili ambayo muumini anaweza kuzipata kila siku ni kwamba kwa kusali kwa moyo kwa ibada sehemu moja ya Rozari Takatifu, pamoja na kutafakari mafumbo kanisani au katika kikanisa au katika familia au katika nyumba ya kitawa au katika jumuiya ya waamini, hasa kwa watu wengi wanaokusanyika kwa makusudi mazuri. Kwa kusoma maandiko matakatifu kwa heshima inayostahili. Na Dominika inayokuja ni Dominika ya neno la Mungu. Tunakumbushwa nafasi yetu na uhusiano wetu na neno la Mungu. Kwa kutembea na kuabudu sakramenti takatifu. Ndio maana unaona katika maparokia hasa kila Alhamisi tunakuabudu Ekaristi Takatifu. Kumbe ni vizuri tuende tutimize tendo hili la wokovu wetu kwa kusali kwa moyo ibada ya njia ya msalaba ya vituo vilivyokubaliwa pamoja na kutafakari mateso na kifo cha Kristo. Kwa hiyo ndio maana katika hija zetu zote tuna njia pia ya msalaba tunayoianza, baadaye rozari, baadaye mafundisho, baadaye adhimisho la misa takatifu linalotanguliwa na maungamo. Basi nipende kukushukuru sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Mungu akubariki sana, ili mwaka huu wa Jubilei uendelee kuwa kwako kweli unakuza matumaini, unakufanya uendelee kudumu katika matumaini na kumtumainia Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.